Kwa kwenye simu yako.
Si tunaona anaitwa mfalme.
Mfalme, wafalme wako wengi ndugu yangu.
Eh. Ah.
Wafalme wako wengi. Kuna mfalme Jozi, wafalme wako wengi. Mimi sijaona sehemu alipomtaja. Labda kama kuna sehemu umeona nionyeshe, nitaweza nikaongea, ila sijaona.
Sahihi. Kwa hiyo nataka kuniambia Ali Diamond aliyemzidi kwa kupitia listeners, subscribers, nani wote ni nani atakayemkusudia hapo?
Wewe nitajie kuna msanii hata mmoja anayemfikia Diamond kwa subscribers, listeners, kila kitu yupo?
Tanzania uongo.
So Tanzania, Kenya. Kwa kaongelea wasanii wote Afrika ambao kawazidi. Hadi Burna Boy kamzidi YouTube kwa views. Kwa ni wote.
Jina ametaja mpaka jina Amina Kenya, sio jambo dogo.
Amina, mimi mamangu mdogo anaitwa Amina.
Eh. Ndio alomkusudia Diamond huyo.
Siwezi kusema, lakini mimi sijaona. Ukiniambia kamtaja, mimi ndo maana nakwambia nionyeshe, sababu Alikiba tunamjua ni Alikiba. Sijaona sehemu ambapo katajwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Diamond kamtaja Alikiba kidogo unanipa ukakasi. Mimi muda wote naona ni Diamond anapost challenges. Narudia, unajua kwamba My Baby iko namba 1 Nigeria.
Yeah, sure, amenipa.
Tuzungumze, wajua wapopo walipokuwa wagumu.
Ah.
Mtajie msanii wa nje au msanii mwingine aliyeshika namba 1 Nigeria. Sasa kwa nini wewe usianze kuniuliza oa bwana ngoma yenu iko namba 1 Nigeria vipi? Sababu mimi sijaona sehemu Diamond kamtaja Alikiba, sijaona sehemu ambapo Alikiba kamtaja Diamond. Kwa hiyo ukiniambia vitu vingine unakuwa unanivuruga.
Kabisa.
Kwa tuongelee kwanza.
Ah.
Mko namba 1 Nigeria, show inafanya vizuri, nini show ya Uganda umeiona? Kali sio kali.
Noma.
Noma, Canada kulikuwaje? Vingine mimi sijaona. Ingekuwa nimeona kamtaja sana ningeongea, lakini sijaona jina lake. Sababu ukiniambia Amina, Amina wako wengi. Hata Mario ana nyimbo inaitwa Mama Amina. Sasa vitu ni vingi.
Vipi kuhusu watu kucomment kuhusu ile show ambayo Diamond alikuwa hajajaza watu?
Show gani? Sababu Diamond mpaka sasa hivi hajaposti show yoyote. Hata jana Wizkid mida saa 12 show yake ulikuwa hamna watu uwanjani, lakini baadaye saa 4 uwanja wote ulijaa. Unajua vipi? Huyo mtu karekodi watu hawajajaa. Kwa sababu hata sasa hivi kwa stukizi zombi muda huu bado hapajajaa vizuri. Wasanii wakiingia patafurika. So ni kitu cha kawaida. Ukiona Diamond akiposti show ndo mta comment. So far hajaposti show bado.
Okay, kuna tabia pia watu kama wanataka kumshusha Diamond licha ya kuangalia mazuri anayofanya, waangalii kile wanachokifanya. Unazungumziaje wewe Watanzania kuangalia dogo moja tu ambao amelifanya Diamond, labda amekosea au ameteleza? Unazungumziaje hilo pia?
Siku zote ukiwa mkubwa, ukiwa na mafanikio lazima watu watakuponda, hata wewe mwenyewe. Ukija kuwa presenter namba 1 nchini lazima watu wengi watakuponda. Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye maisha. Yaani hata katika ngazi ya kifamilia. Ukiwa lazima watu kama hao. Na ukiona watu wakuongelee vibaya ujue una kitu unakosea. Ukishakuwa unapatia vitu vingi lazima utasemwa. Umeona? Hata rais mwenyewe anaongoza nchi lakini watu wanamtukana. So ni kitu cha kawaida hicho. Ni changamoto za kawaida na watu wanavyokusema na unavyozidi kuonyesha juhudi. Hamna mtu yote mwenye mafanikio ambaye hajasemwa. Hata mtume kakataliwa, hata Yesu mwenyewe kakataliwa. Sasa mbuse binadamu wa kawaida.
Okay. Leo ni siku ya Zombie.
Nakubali.
Tumeona kwenye DM zake na pia posti zake tumeona anapost sana Swahili ambayo ipo kwenye kundi la Las Madas kule Marekani. Though na pia kuna rumors ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya ngoma na Swahili wa Las Madas. Vipi? Kuna ngoma yote ambayo inakuja hivi karibuni na Diamond pamoja na Swahili?
Definitely lazima ije kwa sababu wote ni wasanii na ishakuonekana anali interest kwamba Swahili atakufanya nyimbo na Simba. Kwa kila kitu kitakuja. Kuna nyimbo nyingi sana hazijatoka. Tulisema ngoma mfululu tuna trend Julai mpaka Januari. Na tunamaanisha sasa hivi namba tumempa nani? Bizuchu, umeona? Na sio bongo tu, wapi hadi wapi? Hadi wapi? Jana Zuchu alikuwa namba 1 Kenya, hujaona? Kwa ni ngoma mfululu, tushindane kwa ngoma, ngoma mfululu mpaka Januari. Ikifika Novemba tunaweza tukajua kama tunaweza kuongeza mpaka Julai 2024 ama vipi.
Sasa kupitia digital platforms, by the way, WCB ni moja kati ya labels ambazo wanafanya vizuri sana. Sasa hili swala kwamba copy and paste, una kitu gani cha kuzungumzia hapo?
Copy na kupaste kitu gani?
Sana sana hii ngoma Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz wanairelate na ngoma ya Spyro kutoka Nigeria.
Kawaida watu kufananisha vitu vizuri. Kama mtu umekopi kitu cha mtu lazima kitashushwa. Wewe uliona Spyro akasema kamkopi.
Bana.
Sasa watu wa kawaida tu, mwenyewe hilo t-shirt lako umemkopi udada. Wewe uoni kama masweta anafanana rangi?
Ah, amenikopi.
Au uoni si prover na ili prover?
Hey, hey.
Yote si kijani. Umemkopi?
Ila hizi nguo kule ngoma.
Ndo yale yale tu. Kwani mashairi yanafanana?
Biti.
Biti hazifanani.
Lakini
Ki inaweza zikawa ziko sawa. Wewe umemwona msanii, unajua mtu ukisema mtu anakopi ni mwenye wimbo anatoka hadharani kwamba fulani umeniibia nyimbo yangu, lakini sio wewe mwanahabari kufananisha.
Umeona?
Okay, sawa sawa sawa.
Yeah.
Hapo hapo kwenye ngoma ambayo imetoka sasa hivi kidogo haiko sawa ya Nay Mitego, msanii wa Nay Mitego alizungumza, kuna mstari akasema media za Bongo sasa hivi hazisupport mapresenter wapya. Vipi kuhusu WASAFI Media? Hii inawagusa au ikoje?
WASAFI Media kauli mbiu inasema hii ni yetu sote. Kwa kila mtu anacheza. Hasa kujua kama wewe unachezwa kaa asubuhi mpaka usiku utasikiza nyimbo yako. Umeona? Yeah, hii ni yetu sote, nacheza ngoma za wasanii wote unawajua wewe.
Yeye aliongelea swala la media kusupport presenters wapya na and so and so. Alisema media sasa hivi zimedumaa, hazi support mapresenter wapya. Yeye anaichukuliaje hiyo kitu?
Wewe ulikuwa unamjua Mo Tanzania? Umemjulia wapi? Mchaga OG, this is Alia, Mtu Imara, Kali Calypso. Sasa nikujibu nini tena?
Na pia toka mwaka 2018 Diamond Platnumz hajatoa album, though ametoa EP tu, akiwa anatoa sana single mara kwa mara. Wewe unafikiri Diamond Platnumz anakwama wapi kutokutoa album?
Swala sio kukwama, ni kujipanga tu. Wewe unachagua silaha za kutoa. Kama single tu hivi tuna trend miezi miwili, album itakuwaje? Tunajipanga, tuna lebo, kuna wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukawa unatoa album kila muda. Kuna muda unampush msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake, ndio maana mwaka jana tukaachia EP. So album itakuja, ya nyimbo ziko nyingi. Album itakuja, sio kukwama, ni maamuzi tu.
Labda mpinzani wa Diamond ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mpinzani wa Diamond ni nani kwa muziki wa Bongo Flava? Wewe unahisi ni nani? Mimi sijui.
Maana
Sababu sisi tunaangalia kimataifa zaidi.
inasemekana kwamba mpinzani wa Diamond ni Harmonize. Hii kwako wewe unaionaje kimpiano?
Ukiniambia ni Harmonize utakosea, kwa sababu Harmonize ni msanii wetu, tumemlea wenyewe kila kitu. Hawezi kuwa mpinzani wetu. Wewe mpinzani wako anaweza akawa mtoto wako. Nikuulize swali, mtoto wako anaweza kuwa mpinzani wako? Umemfundisha namna ya kuvaa, namna ya kuoga, namna ya kutembea, namna ya kuongea, atakuwa mpinzani wako?
Kwamba mwalimu kapinduliwa sasa.
Hamna mwalimu anayepinduliwa duniani. Yule ni kijana wetu, tumemfundisha sisi, tumemtoa sisi, hauwezi kumtenganisha Harmonize na WASAFI. Kwa wanapofanikiwa kwetu sisi tunapata kama pride, kwa sababu bila WASAFI msingemjua Harmonize. Hawezi kuwa mpinzani wetu hata siku moja. Yeah.
Na kwenye kumalizia hapo, kipi sahihi kwamba the way Diamond Platnumz na Alikiba walikuwa wanajibizana mitandaoni, kuna wasanii hawana nafasi kama Harmonize pia?
Narudia kukwambia mimi sijaona wasanii hao wawili wakijibizana, sababu ukiniambia wamejibizana nipe proof. Sijaona sehemu Diamond kamtaja Alikiba, sijaona sehemu Alikiba kamtaja Diamond.
Yaani ila wao wakiwa tu mitandaoni kidogo na mtamka
Na wala hata sijawahi kuona wakijibizana, kwanza sijawahi kuona hata wakionana. Kwa hiyo ukiniambia wanajibizana ni uongo.
mtandaoni huko,
Mtandaoni mimi sijaona. Post ya mwisho Diamond kaposti shoe.
lakini ikiwa kazi tu kazi, kuna wasanii wengine hawapati nafasi.
Akazi kazi, sababu mziki hamna anayemzuia mwenzake. Yaani mziki ni mashabiki ndio wanaamua. Wewe ukitoa ngoma kali watu wanasikiliza. Hamna mtu anayewafuata watu wanaziba masikio, hamna kusikiliza nyimbo. Kuna mtu alishakufanyia hivyo? Nyimbo imetoka moja imeziba masikio. Kila watu wanaamua. Kwa kila mtu apambane studio atengeneze ngoma kali, maamuzi ndio yanatokea kama hapa, kama hapa leo wasanii wote watakuwepo. Cheki vibe hapo, watu watabona nyimbo gani ndio utajua. Kwa mashabiki ndio wanaamua. Kuna wasanii wengi watu walikuwa hawajui, wamekuja wameiti. Hawana lebo kubwa, hawana nini. So hamna mtu anayezuia muziki wa mtu hata siku moja. Kwa sababu wasikilizaji ni mashabiki na shabiki hazuiliwi na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Ipi plani ya Platnumz kusaidia wasanii upcoming new generation?
Yeah, wapo na nadhani katika Insta story alisema na moja katika plani ya mwaka huu ni kuachia msanii mpya. So watu waendelee kusubiria, wataona.
Sawa, kauli ambayo imeshangaza mashabiki kwamba Diamond anasema kwamba amapiano zake ndo zinaenda viral kuliko mapiano za wasanii wengine. Hii imekaaje kwako?
Of course, facts zinaongea. Au nataka nikujibu vipi?
Labda mapiano ipi ambayo Diamond imeenda viral kuliko mapiano za wengine?
Naweza kukupa mfano hata wa Shu. Shu imeshika charts nchi nyingi kuliko mapiano yote hapa Tanzania. Shu imefika mpaka namba 7 Nigeria, watu hawajaona. Sema tatizo media nyingi wanaongelea vitu visivyokuwa vya msingi. Na hapa bado inaendelea kutrend. Tuna dance challenge ambazo zina views zaidi ya milioni 10 Instagram peke yake. Sema hatuzipublish sababu mafanikio ni mengi, tunaweka kazi.
Lakini huoni kwamba Diamond amewadharau wasanii wenzake ambao wanafanya muziki wa mapiano?
Dharau ni nini? Dharau ni kujisifia. Wewe kwa mfano ukisema mimi leo nimevaa vizuri kuliko mtu yeyote, umemdharau mtu. Unajiproud wewe mwenyewe. Umefanya kazi nzuri na matokeo ni mazuri, unajibu umemtaja mtu. Kwa mfano mimi nakwambia wewe katika presenter yote leo mmepoa, hawa ni mwadharau. Eh? Eti wewe umepoa leo, hawa ni mwadharau.
Kujipakulia mwenyewe.
Ama piano yangu ndo ngoma kali kuliko bongo yoyote. Kwa anaibisha eke ya kwake, eke data. Data zile zinaongea.
Sawa sawa. Noma sana baba.
Nakubali. Au sio?
Maisha.
Sema nini?
Pia kwenye project ambayo inafanya vizuri sasa hivi.